Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mwezi mmoja kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wa ubunge jimbo la Buyungu na kata R79, vyama vya Chadema na ACT Wazalendo vimeanza mazungumzo ya kushirikiana katika uchaguzi huo utakaofanyika Agasti 12 mwaka huu. Mazungumzo haya yamefanyika Ijumaa ya Julai 13 jijini Dar es Salaam, huku ACT ikiwakilishwa na Omar Saidi Shaban ambaye pia ni rais wa chama cha wanasheria Zanzibar ZLS. Timu ya Chadema katika mazungumzo hayo imeongozwa na mkurugenzi wa uchaguzi organization na uchaguzi. Akizungumza, katibu wa itikadi, mawasiliano na uenezi wa ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema baada ya kumalizika kwa mazungumzo wamewaachia jukumu Chadema kwenda kujadiliana. Tulichozungumza wenzetu wa Chadema wanayajadili katika ngazi ya secretariat katika kufanya makubaliano ya mwisho. Hekima itatumika kuwasubiri wenzetu wajadiliane, wafikiane na kisha tufanye makubaliano ya mwisho. Tunasubiri, amesema Shaibu. Nini maoni yako kuhusiana na hili? Tafadhali hakikisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.
La mwisho kuhusu uchaguzi. Ili la uchaguzi halina tutachongeza. Ni yale yale tuliyoyasema na nitayafafanua kwa nukta tu za upesi upesi. Mosi, kiongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa nafasi ya uwenyekiti wakati wa maziko ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Buyungu alitoa mapendekezo kwenye mkutano wa hadhara kwamba uchaguzi wa Buyungu na ni fursa muhimu sana kwa wapinzani kushirikiana. Kwa hiyo ilitolewa hiyo proposal kwenye mkutano wa hadhara wa kumwaga Bilago, na ili kutengeneza mshikamano akamwita jukwaani ndugu Zitto na kumpa proposal hiyo. Nakumbuka lugha iliyotumika wakati ule ilikuwa nzuri sana. Ndugu Mbowe alikuwa smart sana, alimwambia Zitto, kama unawabishia Watanzania sema hapa mbele ya wananchi. Yaani ilikuwa ni wazo zuri tu. Kwa heshima ya Bilago, kwa heshima ya mageuzi, ilikuwa ni wazo zuri sana lilitolewa na mwenyekiti Freeman Mbowe. Kwa hiyo ndugu Zitto kama alivyojibu pale jukwaani, ni wazo jema, mshikamano ni kitu kizuri, na akawaita viongozi wa mkoa walizingatie wazo lile katika kufanya maamuzi yao. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo pia waandishi mliiandika. Nukta ya pili, maamuzi ya mwisho hufanywa na vikao. Kwa hiyo kamati kuu ya chama chetu iliketi na kutafakari kilichotokea Buyungu, lakini pia kwa kuzingatia maazimio ya chama chetu kuhusu mwelekeo wa chama 2018. Ikaona mawazo haya ni mazuri, kwa hiyo kamati kuu ikatoa maazimio, na si hatujifichi. Makamu mwenyekiti alikaa hapa alipokaa katibu wa bunge na serikali za mitaa, akawaambia tumeridhia kushirikiana kwa vikao na tunawasubiri wenzetu.
Ili kupata habari nyingine kama hizi, hakikisha una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kisha una comment.
Kwa hiyo sisi tumeshachora mchoro wa maeneo gani tunayadhani ni ya kimkakati kwetu, na kwa kuzingatia hali halisi, na kwa kuzingatia nguvu yetu, na kwa kuzingatia haki yetu, tumeshachora maeneo hayo. Kwa hiyo tukasema tutashiriki uchaguzi huu kwa hoja ambazo tumezisema, na tumekwisha waandikia wenzetu barua wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao ndio walio initiate hiyo proposal. Barua imeshaandikwa na katibu mkuu kwenda kwa katibu mkuu mwenzake, na tuna imani kwamba wenye viti wa chama, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na mwenyekiti wetu ndugu Yeremia Kulwa Maganja au kiongozi wa chama wanaendelea na consultation za jambo hili ambalo ni jema, ili mwisho wa siku ili jambo liwe materialized, liwe kwa vitendo. Na ili kuonesha utayari wetu, sisi tumetengeneza kikosi kazi, kamati ya kuzungumza na wenzetu. Manake mwenyekiti alisema hapa kushirikiana ni ridhaa, makamu mwenyekiti hapa. Kwa hiyo wakisharidhia, ambao tunaamini watafanya hivyo kwa sababu proposal ilitoka kwao, tumeunda kamati maalum ya kushauriana na itaongozwa na mwanasheria Omari Said Shaban ambaye pia ni rais wa Chama cha Wanasheria Zanzibar. Kwa sisi tupo tayari. Kwa hiyo tutashiriki kwenye uchaguzi. Sasa wapi tutashirikiana? Mambo ya kimazungumzo na haifai kutoka, sio hekima kusema sisi hapa tutasimama hapa, tutaacha hapa. Hayo ni mambo ya kuzungumza kama mazungumzo yatakuwepo. Kwa hiyo hayo ndiyo majibu yetu. Asanteni sana kwa kuja.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.